Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Sisi tumetoka Kenya, tumerudi kama kawaida. Sahii tuseme nyumbani ni kama hapa. Hapa tuseme ndio sisi tumeanza tu maisha yetu ya ukweli tangu tuoane. Hapa ndio tulianza tu maisha na kufanya maendeleo kwa maisha yetu tangu tutoke, tuseme nini, tangu tuoane, tuseme sahii maisha yetu hatujui Mungu anaweza kututuma mahali pengine ama siku moja hatujui tutaenda wapi, lakini tuseme kwa sasa sahii kwa mawazo yetu ya wanadamu sahii hapa ndio tumesema, hata hapa ndio tumeanza maisha yetu ya ukweli, hata maendeleo na kila kitu ni hapa sahii. Tutasema tu hivyo sahii, hapa ndio nyumbani. So Kenya ni kuvisit. Sasa unasema, unajua watu watashangaa nikisema hapa ndio nyumbani. Nyumbani inamaanisha kama mimi, wacha niseme kama mtu wewe uliolewa na mume ama ukaenda kwa kina, wacha tuseme kwa mfano mwanamke kwetu ilikuwa Bungoma akaoleka Kisii. Sasa ataanza kuita Kisii ndio nyumbani penye mzee yako. So mtu unaitanga penye umeoleka ndio nyumbani. Mimi saa hii Kenya kusema ni kutembea tembelea familia, bado niseme ni nchi yangu, bado nimeishi huko, lakini kando na hiyo nyumbani ni penye unajua utaishi na familia yako yenye mwenyewe unaanza kujitengenezea. So guys, sisi tulisafiri salama, tulifika vizuri, safari ilikuwa mzuri sana, tunashukuru Mungu, kila kitu ilienda mzuri. Alafu nafikiri hata ilienda venye sikutarajia. Nilikuwa naomba Mungu sana. Nikipanda nilianza kukuwa na nini, tumbo kusumbua, kuwa na diarrhea mbaya sana. Ilikuwa siku gani? Nafikiri tulitoka huko Monday, alafu sasa hiyo ilianza kunisumbua, sijui ilikuwa Sunday. Ilianza kusumbuliwa hiyo Sunday, Saturday, Monday yote. Hata nikipanda kwa ndege nilikuwa hivyo hivyo same same. Pia nimeumia tu, lakini nilikuwa naomba Mungu anisaidie sana. Alafu tena unafikiria kwa ndege tulikuwa tunaenda kukaa 15 hours. Kuna ndege tukaa 15 hours. Kasema Mungu, sasa nikikaa kwa hii ndege 15 hours na vile nitaumia hivi kweli nitafaulu, nisaidie tu. Na magonjwa, na Jimmy naye alikuwa ameanza kugonjeka. Lakini nashangaa, kitu ya kushangaza, alikuwa mzuri, alikuwa sawa kabisa, hakuna mtu aliumia. Mimi tumbo haikunisumbua sana. Hata kupanda kwa ndege ilikuwa sio mbaya, lakini ilikuwa afadhali na tulipata space ile mzuri kabisa. Walibakisha viketi ilikuwa tatu free, so ilikuwa unaweza lala tu kama kitanda, unainua tu, alafu unajua mablanketi wanapeanga kila mtu blanketi yake, so unalala tu venye unataka. Sasa na mapilo pia wanapeananga, so mi nikaweka tu mapilo, nikachukua blanketi yangu nikajifunika, nikalala. Nililala mzuri vizuri kabisa kwa ndege. Na hiyo hours watoto nao tukawashughulikia, tukachukua viketi mbili. Baba Jimmy akakuja penye niko, mtoto mwingine akalala pia. Baba Jimmy naye tukabadilisha, mimi naye nikasonga huku, Baba Jimmy pia naye akalala. So ilikuwa tu mzuri, yani ilikuwa Mungu. Safari ilikuwa mzuri, tulifika vizuri, hakuna mtu alisumbuliwa. Haya, kusafiri nayo package, kila kitu ilikuwa mzuri, hawakutusumbua kwa njia kucheck check vitu sana. Ilikuwa tu kila kitu ilikuwa mzuri, pia tunashukuru Mungu. Kando na hiyo, flight ya mwisho mwisho karibu ilikuwa imebaki tu ma minutes kidogo, karibu ingetuacha, lakini tulikimbia, wakatupeleka mahali special, tukashughulikiwa kila kitu haraka haraka hivyo tu tulikuwa tunakimbia, watoto nao nguvu wana, yani nakwambia ni Mungu tu, kila kitu ilikuwa sawa, tukasafiri tukafika. Guys, mtegemee Mungu kwa kila kitu, mkumbuke Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwa maisha yetu. Yani nakwambia, yani ilikuwa tu maajabu, ilikuwa imebaki kidogo tu, na tena hatukusumbuliwa mahali popote tulienda. Kwa nini kusaidiwa, kila kitu ilikuwanga tu sawa. Hiyo ndio safari yetu, nitawaeleza. Safari ilikuwa sawa hivyo hivyo, kila kitu ilikuwa sawa. So mi nilibeba hizi Royco, hizi Royco ni za anti yangu pia, najua huwa ananioji, sikuwahi jua niko na anti hapa. Nimefurahi muda mrefu alienda, acha niwaambie story. Anti yangu alienda Matango, alikutana na babangu kwa mama yake, nafikiri mama yake na mama ya babangu ni madada. So mimi hata sikujua, unajua hii uko naye saa zingine ujuangi vitu juu tangu kuwa wadogo tuachane, yeye amekuja sijui huku ilikuwa 2004, sasa ameishi hapa almost tuseme 21 years. So yeye ni mwenyeji hapa, imagine, sijui ako Texas ama wapi, nisahau penye aliniambia. Shida niko na simu, amenitumia address. So guys, nimefurahi niko hapa na auntie.
Hata anasema nikimaliza nyumba atakuja kunitembelea. Na mtoto wake last born hata ni mkubwa kwangu. Sasa hata hana watoto. Sasa akiona mimi anaona mimi kama last born wake. So guys, nafurahi. Atakuja kunitembelea pia, nimefurahi pia. Unajua saa zingine kuanga na mtu mwenye anatoka kwenu ama anti yako ni karibu inakuanga mzuri sana, unaweza tembea nini. Nimefurahi. So guys, anyway, hii package hii itamwendea. Aliniambia Royco, ingali alitaka hizi 12 lakini hatukupata yote. Unajua tulikuwa najaribu kuangalia expiring, so zingine unapata karibu ina expire, zingine sasa nilichukua yenye iko sasa, nikapata hizi tano, hizi ndio nilipata yote. Hizi ilifaa ikuwe nane na nikaweka tisa, halafu nimeamua sijui kama atapenda gram masala, mimi naweka tu imwendee pia. Alafu yeye alisema ako na unga ya uji, hata alisema atanitumia ingine. So hii unga ya uji hii mimi nilibeba tatu. Nilifika huko ni ile nilikuanga, nakumbuka online nilikuwa na miss nakuwa na ile homesick, unatamani chakula unafanya nini. So ilifika time nikaanza kutamani chakula nikiwa hapa US, lakini wakati nilianza kutumia diet sana nikafika mahali hata hiyo chakula, imagine nilifika huko hata chakula nilikuwa nasema nikifika huko nitakula appetite. Hata nikasema huko nikienda nitabeba vitu. Kufika huko hata sikutaka hata kubeba vitu juu nimezoea. Ukishazoea mahali kila kitu ni kama inakuwa tu sawa. Sasa nimezoea hivyo. Sasa msijali, uzuri kitu nilikuwa tu ndani ya ndege nikisafiri na waza, sasa nitapata aje nyumba inafanana aje, itakuwa chafu kiwango gani, itakaa aje. Kitu ya kushangaza nilipata in-law yangu wamenitengenezea nyumba, wameclean, haki nilifurahi. Mungu awabariki. Alafu tena nyumba ingine hiyo kubwa yenye tunatengeneza hiyo nyumba naye unajua nikitoka ilikuwa messy. Unajua nilikuwa natengeneza, wakitengeneza na clean kidogo, wakitengeneza na clean kidogo. Sasa nilipata pia wamenisafishia. Haki Mungu awabariki kweli. Wanishughulikia. Hata tukikuja hapa na Baba Jimmy last year tulipata tu yani hii nyumba, unajua hii ni nyumba ni ya kununua. So tulipata hii pia wameclean, hata shopping kila kitu walikuwa wameshaweka. Yaani sisi tulipata tu mablanketi wametandika vitambaa hadi ya watoto wamewapea mablanketi. Yaani kila kitu walikuwa wamesha arrange, kila kitu imekuwa safi. Sisi tukifika tu package manini zenye tulikuwa tumebeba peke yake tu hiyo kuishi na manguo na vitu tulikuwa tumebeba kidogo, vitabu ya watoto hivyo tu, tukiama sasa tukikuja hapa. Kwa wametupangia kila kitu, ilikuwa sawa kabisa. So ndio hii omena nimebeba, nilibeba hata nilikuwa nasema nikienda omena last time, unajua siku nyingine tulibeba omena. Unajua siku hizi mwanzo ilikuwa chakula napenda ugali ni. So nilikuwa nasema omena nitafanya nini? Hiyo omena nitabeba mingi, nikienda nitabeba juu watoto walipenda, ilikuwa tamu. Kwenda huko tena nasema ah, hizi zimetosha. Sasa yani siku hizi ni kama nimezoea tu chakula ya hapa, ni kama inafaa uzoee. Lakini niliambia Mungu, Mungu nataka ni kila mahali penye nakanyaga, penye utaniweka nikae, nikuwe nikikaa nikae tu kwa furaha, nisikae kila mahali nakaa ati nakosa amani, nakosa. Nataka tu kila mahali penye nakanyaga nikuwe na furaha kila mahali, nikuwe na furaha, ikuwe chakula yenye ya hakuna hapo, nipende tu hapo, kwa sababu dunia ni dunia, hujui utamove wapi. Naweza sema leo niko hapa, labda kesho tena ni move. Nasema sasa hatujui maisha yetu ya baadaye. Maisha yetu iko kwa mikono ya Mungu, lakini nimefurahi kurudi nyumbani. Nilikuwa nimezoea, nilikuwa nikikaa, unajua kama ni mwanamke uko na kwako, ukipenda kwako na uzoee kwako, hata utembee wapi useme, unajua mosi watu wanasema ati umekuja Kenya umeng'ara, umekuja Kenya sijui nini. Sio hivyo. Mimi napenda sahii, nimependa hapa. Hata wakati nimekuwa Kenya nimekuwa na miss hapa sana. Juu unawaza tu inafaa ushughulike kwa shughuli nyumbani, tunaanza kuendelea maisha yako nini. So Kenya sahii mimi kuvisit na visit familia ama tukienda ni mission, lakini zaidi ya hayo sahii tuseme nimezoea hapa. Maisha inafaa uzoee kila mahali utakanyaga. Dunia ni dunia. As long as ukuwe na amani kila kitu hivyo. Sahii sisi tumezoea maisha yetu, shughuli. Sahii unajua wanasema mtu ataacha mama yake na baba yake, wataambatana na mume wake na watakuwa mwili mmoja. Penye baba yako aliacha mama, aliacha familia yako, sasa Zaa nyinyi mpaka mmekuwa wakubwa, wako tu pamoja na mume wake. So mimi naye inafaa nikae penye Mungu ameniweka. Niko sawa, nimefurahi, najua nimeongea mingi sana, lakini zaidi ya hayo nimefurahi kurudi kweli. Nimefurahi at least tuendelee endelee na maisha yetu, tuendelee kusimama sana, kusimama kiroho. Mungu atuongoze kila kitu, atupiganie kwa kila kitu na atuongoze pia. Nitafurahi sana. Hiyo ndio nitafurahi zaidi zaidi zaidi. Nikitembea kiroho nikuwe karibu na Mungu, hiyo ndio maisha yangu nataka, na hiyo ndio naomba, hiyo ndio deni naweza omba Mungu na kuwa na amani. Zaidi ya hayo, nashukuru Mungu, tulikuwa sawa, tulikuwa na familia yangu vizuri. Unajua tulikuwa busy. Watu wanashangaa tu nini. Nafikiri wacha niweke nini picha, mtaona familia tulichukua, tuna video ya picha ya family, but kando na hiyo sana nilikuwa nakaa na sister yangu tukifanya vitu nini, so mamangu naye hapendi kamera sana, lakini kando na hiyo sisi tulikuwa sawa. Watu wanasema hujakutana na familia yako na unarudi US. Mimi nimekuwa tu nao tu hivi na hivi. Nani atawacha familia yake? Hakuna, hata hao wanajua. Nimekuwa tu naye pamoja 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 hivi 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 hivi. Tumekuwa tu nao kwa pamoja, na mimi nawapenda pia sana, na tena nitawamiss pia kutoka kuwamiss, bado nitawamiss, lakini inafaa tukumbuke tukitoka mahali, bora kitu ya maana mtu ako na afya, anaishi, ni wazima. Uzima ni kitu ya maana, ni hivyo tu, wako sawa, wako na afya, wako sawa, wako salama. Lakini nimefurahi pia wanaendelea vizuri kabisa, hata Mungu naye anaendelea kuwapigania kwa vitu mingi sana. So hiyo naye nashukuru Mungu. Ukiona familia yako Mungu anaanza kuwabadilisha, kuwakimbilia kila kitu, nafaa hiyo naye kushukuru Mungu kabisa. Zaidi ya hayo, nimerudi. Mniambie nime add weight. Watu walikuwa wamesema nimeanza kunona kidogo. Nime add ama hapana? Mimi niko sawa, nashukuru. Jana nilifika jioni. Unajua sasa bagi, kila bagi yenye umebeba vitu utafute huku ulipack huyu hii, so nikianza ku arrange. Jana jioni kikuja kazi nilikuwa naye nilikuwa tu ku arrange vitu. Nika arrange sasa leo kitu ya kufanya kumaliza hata vyombo sina mingi, ni kazi kidogo kuclean nyumba kiasi, alafu tunajipanga sisi tunataka kuenda shopping pia. Pia tumepika chakula naye kwa nyumba. So nafikiri guys, mi nitawashukuru sana kwa kila jambo, muendelee kutusupport, kuendelea kama kawaida kuwatch, kusubscribe. Nitakuwa najaribu naleta video yenye iko na meaning, sitawatolea tu hapo. Unajua watu walikuwa wamezoea mpaka wamechoka. Naona Kenya zimekuwa fun mkiwatch. Sasa Mungu ampende, Mungu aanze kunipea content, nianze kuwaletea vitu mzuri pia. Na muendelee kutuombea tusimame imara. Bye.